Karibuni, karibuni, karibuni sana watazamaji na wasikilizaji, au kwa Kizulu tunawaita balandeli na balaleli. Maana tuko Dizonga hapa, si unajua tena. Leo niko na Mkulungwa MUHENGA wa kitambo, naye pia tuko naye katika studio zetu za KazaBoot, Durban, KwaZulu Natal. Bila kuchukua muda mrefu, naona nimkaribishe kiwanjani au kwenye wanasema kwenye mic hapo, atupe mawili matatu from A to Z, na yeye ndio atakayetufahamisha ni nani. Karibu sana.
Asante sana. Nipo kwenye studio za KazaBoot. Kwanza nianze kujitambulisha. Mimi bwana almaarufu kwa jina la IDALI ni Baharia.
Naam.
Ila kabla sijaenda kushoto na kulia, nafurahi sana leo kujumuika na KazaBoot Studio tuweze kudiscuss yaliyomo yamo.
Nashukuru sana kwa utambulisho mfupi mchache na uko clear kabisa. Kabla ya kwenda mbali, naona umegusa kwanza kitu kimoja ambacho inabidi lazima kiwe vizuri au watu waweze kukifahamu. Baharia. Kwa sababu baharia mimi najua kabisa ni yule mtu ambaye anafanya kazi kwenye meli, na tukifuata Kiswahili unakuta kwamba kuna neno bahari alafu anapatikana nani? Baharia.
Sawa kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa tujue baharia ni nani?
Kabla hatujafika huko ulikouliza, takupa kidogo story kidogo ambayo itaambatanisha kumuelekeza baharia ni nani.
Asante sana.
Unajua kwenye maisha ya utafutaji tunapojiita mabaharia, kweli tunajua kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi melini. Ni mtu anayefanya shughuli za meli anaitwa baharia. Kwa sababu mtu anayefanya shughuli nyingine za majini baharini anakuwa ni mvuvi, mwingine muogeleaji. Lakini tunapozungumzia baharia ni mtu ambaye anafanya shughuli za meli. Lakini kwa sisi baharia tunaichukulia kwamba ni mtu ambaye amejitoa muhanga katika utafutaji. Sipindi nikupe kidogo story ya maisha ambayo tulijitoa muhanga vipi.
Naam.
Nyuma katika maisha yetu tulikuwa tunakuwa, tulikuwa tunaona, tulikuwa tunasikia.
Sawa sawa.
Afu ikafika wakati ukila ukiangalia pale katika jamii ya mtaani kwetu unaona kabisa kwamba da, mi hapa nitatoboa vipi?
Ndio, ndio.
Mi hapa nitafanya fanya vipi ili niweze na mimi kuwa kama mimi?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia makaka zako vijana pale walio wengi wengine hawana shughuli maalum, hawana kazi maalum. Da, mimi sitaki kuendelea hapa afu baadaye nikashindwa au ikanifanya mimi niingie kufanya vitu vingine ambavyo havina. Kwa hiyo cha kufanya mimi subiri nibadilishe upepo. Kwa hiyo katika kubadilisha upepo, tunaposema baharia ni pale unapoamua kujitoa muhanga kwa sababu bwana, hebu subiri nikajaribu sehemu nyingine.
Ndio.
Sehemu ziko nyingi za kujaribu, ziko Ulaya, iko Amerika, iko wapi, lakini je, uwezo wa kufika huko unao?
Ndio. Hapo sasa.
Tukaona hata mbona watu wanaendaga South Africa? Umeona?
Ndio.
Kama wanaenda South Africa, kwa nini na sisi tusiende kujaribu?
Ndio.
Lakini je, nitafika fika vipi? Inabidi nipate pasipoti, inabidi nipate pesa.
Ndio.
Kaona bwana, siku moja nikawa nimekaa na rafiki yangu mmoja kuitwa Edison. Nikamwambia Edison, hivi ya maisha tutafanya fanyaje?
Ndio.
Itakuwaje? So akaniambia mwanangu, mimi nishawahi kwenda. Nilijaribu nikafika Botswana. No, I think na Namibia. Kakamatwa nikarudishwa.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu, hebu tujaribu kwa sababu hapa hatuna dira wala mwelekeo hapa tulipokuwepo.
Ndio.
Tukajaribu kweli, Mungu akatujalia tuliopitia katika kujitoa muhanga mpaka tukafika South Africa.
Ndio, ndio.
Katika kufika South Africa tukafika nyuma nyuma huko. Halo maisha bwana.
Hatari sana. Maisha msafiri hayo.
Kwanza tuseme kwanza alhamdulillah kufika mpaka tulipofikia.
Amin. Mwenyezi Mungu ashukuriwe kwa hilo.
Sasa siku hiyo tumefika huko nyuma nyuma, tukakaa na mzee mmoja, tumekaa naye kama mwezi hivi. Yule mzee akasema nyinyi mnataka ndoto yenu kufika wapi? Johannesburg? Yes, ndoto yetu kufika Johannesburg. Basi hamna tabu. Kuna watu watafika hapa mwezi wa 12, kula sikukuu za mwezi wa 12, mtakapogeuza utageuza nao.
Ndio.
Akasema hamna tabu. Basi wale watu walivyofika kweli akatuunganisha nao, tukaondoka nao kuelekea Johannesburg baada ya kama mwezi mmoja kukaa pale. Tukafika, kumbe wale walikuwa wafiki Johannesburg, ila walikuwa wanafika katikati ya Johannesburg.
Ndio, ndio.
Tumefika katikati ya Johannesburg, wale wakatubadilisha kwenye gari nyingine kwamba kuna gari ambayo inaenda Johannesburg.
Ndio.
Wale jamaa wakatuuliza, sisi tunaenda Johannesburg, sema sisi tunataka hela. Sisi kipengine hatuna hela. Ila tukasema tuna ndugu Johannesburg.
Ndio.
Ndugu Johannesburg, eh. Basi sikilizeni, mpigeni simu ndugu yenu Johannesburg. Kila mtu mmoja sisi tutachukua mia ngapi? 200 randi.
Randi hizo.
Kwa hiyo inamaanisha randi 200 tukiwa watu wawili ni randi mia ngapi? 400. Mimi nikaangalia na rafiki yangu, kaona randi 400 si hela ndogo sana hii. Kwa sababu tukifikiria katika akili yetu sisi 400 ile randi 400 kama shilingi 400 ya Kitanzania.
Ndio.
Tukaingia kwenye ile gari, ilikuwa ni baki, tukakaa, safari ikaanza. Asubuhi tukaingia Johannesburg. Tukampigia simu ndugu yetu. Tukiwa kumpigia simu kama bwana tuletee 400 ili hawa jamaa watuachie.
Ndio.
Kumbe kile kiasi cha 400 tulichomwambia ndugu yetu kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa katika kipindi hicho.
Du. Bila kujua hiyo.
Bila kujua. Tulikuwa tujui ana bajeti gani, anaishi vipi, anaingiza shilingi ngapi. Basi tukaenda sehemu, tukawa tumepaki na wale jamaa, tunamsubiria sasa aje.
Hatari sana.
Hatari sana maisha wana.
Safiri huyo.
Ndio maana tukasema kwamba ndani ya ubaharia kuna kujitoa muhanga.
Ndio, ndio.
Na tunapojitoa muhanga, waliokuwa hawajui wanatuita sisi ni wasafiri kafiri.
Msafiri kafiri.
Au msafiri haramu. Ni wako sawa kwa kiongea hivyo, kwa sababu wao wanaweza wakuta kwenye maisha yao huko waliko wameandaliwa. Lakini sisi ni kama vifaranga vya kuku na tunajiandalia wenyewe.
Ndio, ndio.
Umeona, tunapojiandalia wenyewe sisi inabidi kwamba sisi chochote tutakachokutana nacho mbele ni halali yetu na halali yao, ili kwamba sisi tuweze kujikwamua kwenye huu utafutaji.
Kabisa.
Basi tukafika pale tukawa tunamsubiri yule jamaa aje, jamaa akasema atakuja. Tukakaa, tunaona yule jamaa anaanza kutoa mabunduki bwana. Amekaa muda mrefu.
Ndio.
Kaka yetu haji. Namwambia mzee, mbona jamaa anatoa mabunduki tena? Hawa jamaa ni polisi. Sasa pale tulipokuwa tumekaa ni kama sehemu kama ni stand ya daladala kwa Kiswahili fasaha. Watu wengi wana mabunduki bunduki tu viunoni. Kaambia mshikaji wangu anaitwa Edison. Edison ye? Mbona hii barabara hii? Kuna gari zina ile ni kama tunaita traffic light au robot. Hizi gari zinaelekea hivi. Kwa hiyo hapa tufanye kama wajinga. Zikiachia zile gari, sisi tunavuka na mbio.
Ndio.
Kweli? Ambia, hey, alafu sasa mpaka sasa hivi tumekaa karibia masaa mawili wa jamaa washabadilika. Basi jamaa wangu akanisikiliza kweli. Ile gari zilivyoachia tulikuwa ni barabara moja. Si tukavuka pale. Tunavuka yani kidogo tugonge ile bibi bibi, tumevuka upande wa pili, upande wa pili sisi mbio. Wale jamaa wakasema kutukimbiza, sema si unajua sisi bwana tushapita mengi huko.
Watoto wa Philbert Bayi nini?
Bwana we. Yaani tulivyofungua pale tukuangalia nyuma. Mungu mkubwa sana. Mungu yeye mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Mwite Mungu aitwe Mungu. Na nimwache Mungu aitwe Mungu. Kweli tumekunja kona ya kwanza, tumekunja kona ya pili, bado tunakimbia ujue. Tumekunja kona ya tatu, tunafika kutamaki macho yetu hivi. Tunamwona kuna kijana mmoja amekaa kwenye sehemu ya kutia mafuta, kuna kama sheli, kaa kwenye upembezoni hivi. Tukasema bwana, tukamuulize yule jamaa. Tukafika mpaka pale. Yule jamaa nakumbuka mpaka leo. Anaitwa Sunday. Mtoto wa Kigogo.
Yani kama bado yupo inabidi big up sana jamaa.
Bana, how are you?
Mm.
Tunamuuliza kwa Kiingereza.
Mhm.
Jamaa tuangalia, akituangalia si unajua damu nzito kuliko maji, akamwambia, nyinyi si wabongo nyinyi?
Mm. Mm.
Akamwambia, si wabongo bwana, si tuko hapa tunamuulizia blaza yetu bwana. Unaona?
Mm.
Blaza yenu, blaza yenu nani? Tunawataja pale makaka zetu sasa.
Mm.
Si unajua yule mwanangu ndo anawataja, mimi unajua nilikuwa namfuata yule mwanangu tu.
Ndio, ndio.
Kwa sababu si familia, mimi familia yangu ilikuwa hamna wasafiri sasa.
Eh.
Ambia basi hapa mmefika. Hapo ndo kwa Tanzania.
Mm.
Unaona mjengo?
Mm.
Mjengo unaitwa The Pads.
Mm.
Hapa ndo maskani ya Watanzania.
Hapo ndo story inaanza, The Pads.
Tukasema alhamdulillah tuko The Pads.
Johannesburg, The Pads. Ah.
Kaeni chini hapa.
Mhm.
Tumeingia bwana. Wasafiri kafiri ndani ya The Pads.
Pads Hotel hiyo. Ndani ya Johannesburg.
Ndani ya Johannesburg Hibro.
Hillbrow hiyo.
Hiyo Hibro kweli.
Kipindi hicho yani.
Kipindi hicho. Hiyo nakumbuka ni 2002.
Mhm.
Hibro yenyewe.
Ah.
Umeona? Da.
Eh bwana.
Basi pale jamaa tulivyomuulizia paka akamwambia tulieni hapa, akampigia simu bwana mnamtafutana na nani, tukataja pale mmoja wangu anaitwa Chuso.
Mm.
Chuso yeye mmoja alikuwepo Cape Town, mwingine alikuwepo nini, fresh.
Mm.
Poa, akamwambia bwana sikiliza. Kavipi nyinyi? Subirini hapa. Washikaji wakitoka makazini nini jioni watakuja hapa. Na kweli bwana alipofika makazini jioni nini, bwana mshikaji akampiga, akamuulizia mshikaji wake mwingine anaitwa Silva.
Mm. Mm.
Bwana kweli bwana Silva akaja pale akatuchukua tukaenda mjengoni. Tukaenda mjengoni, Berea huko.
Mm.
Sasa wale ujue maomboi ujue.
Ndio.
Mimi ujue sasa sielewi ujue.
Mm.
Tukakaa kule kama siku mbili hivi. Siku ya tatu nikasema hebu mimi nirudi tena pale maskani ambako The Pads pale. Nafika pale, kumbe bwana The Pads nyumbani.
Wacha bwana.
Bwana kumbe pale rafiki yangu nina wanangu kutoka Kurasini, na wanangu wa Azania wako pale.
Mhm. Mhm.
Wanafika kwanza wananiangalia wanaona, dai bwana umeingia maisha.
Mm.
Kipindi hicho ukiingia ni kwanza kila mtu anakushangilia na kuona kwanza wewe yani kama mwanajeshi aliyotoka vitani.
Kamanda fulani hivi.
Yani wewe mwanangu kweli kamanda umefika na upo.
Mm. Mm.
Yani mwanangu big up.
Ah. Kwa hiyo hapo pale The Pads pale, yani ulivyoingia ndo ukakutana na wale washikaji, wale wa Azania sio wapi, yani kama unakumbuka Azania wale ma backbenchers nini wale wanakaga nyuma watu wafujo wale.
Yani kwa sababu mimi mwenyewe si nimesoma ile shule. Kwa hiyo kule yani nilokutana nao pale kwanza mwenyewe niliwashangaa yani kwa sababu ujue sio muda mrefu tulikuwa tumemaliza form 4 afu nimwakuta pale.
Ah? Mm. Ah.
Nikasema ya kweli vijana nao walikuwa wana plani kama plani zangu mimi.
Au tunaita mabaharia au wasafiri au sijui hapo. Mm.
Yani kwa ufupi ni kwamba huwezi ukaitwa baharia kama hujasafiri.
Eh.
Yeah. Kwa sababu hata meli ile utaitengeneza, utafanya kazi melini, meli inasafiri, meli si chombo cha kusafiri.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo baharia yoyote lazima awe msafiri.
Sadakta.
Yeah. Na baharia yoyote ni mtu ambaye kwamba anayefanya kazi kwenye meli, lakini sisi tunaichukulia baharia ni yule mtu ambaye kwamba anayejitoa mwanga katika kusafiri.
Kwa hiyo huo ni ule msemo wa mtaani ule kwamba sawa sawa kabisa.
Kwa sababu hata hapa leo tuko katika studio za KazaBoot ndani ya KZN ambayo ni Debeni.
Ndio.
Tunao mabaharia wengi tu hapa.
Ndio, ndio.
Na wengi ni mabaharia kweli kwa sababu wanaenda wanapanda meli, wanataka kujikwamua kwenye maisha yao.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa sababu washaona dira yao mbele, hakuna uelekeo, hakuna walichoandaliwa chochote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanataka na wao wajitoe mwanga ili waweze kusaidia familia zao, waweze kusaidia kwenye maisha yao.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Ah, yani hapo ndugu yangu ndio wanasema msafiri kafiri.
Safiri kafiri. Sasa
Mhm.
katika usafiri kafiri,
Mm.
kwa wengi wasiojua
Mm.
wanaweza wakatuhukumu au wakatujaji sisi wasafiri kafiri, lakini wanakuwa hawajui kwamba kwa nini tunafanya vile.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza vibali, tulikuwa tuna pesa ya kukata tiketi za ndege, tusingekuwa wasafiri kafiri.
Mhm. Ndio.
Lakini uwezo huo ulikuwa hamna. Lakini sasa kujitoa muhanga katika ubaharia wetu, sasa hivi hapa tulipo, mimi huwezi kuniita tena msafiri kafiri.
Mm. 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 Wewe umekuwa nani? Umekuwa msafiri jasiri, umekuwa msafiri kakiri au msafiri vipi? Hebu tuweke sawa hapo.
Mimi kwenye usafiri jasiri, Kwenye usafiri kakiri, kote nishapita.
Mhm. Ushapita huko.
Yeah. Mimi sasa hivi ni msafiri halali.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hivi ni msafiri halali.
Msafiri halali.
Yeah. Ambaye nilijitoa mwanga, nikajitengenezea, na mpaka sasa hivi nipo hapa nilipofikia.
Nice.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa hiyo short history ambayo imekamata kama maneno matatu manne hivi. Manake kuna baharia, kuna msafiri kafiri, msafiri kakiri, na msafiri jasiri, na sasa hivi ni msafiri halali.
Kabisa. Kabisa. Halali.
Hebu tuweke sawa hapa, msafiri halali.
Naposema msafiri halali ni pale nilipoanza na nilipofikia. Nilipoanza nilikuwa siko halali kwa sababu nilikuwa sina vibali. Nilikuwa sijui wapi naenda. Nilikuwa sina adresi. Umeelewa eh? Nilikuwa mimi kama mimi. Sasa hivi ninaposema msafiri halali, sasa hivi nina vibali, nina adresi, ni baba, nategemewa kuanzia nilikotoka mpaka nilipokuwepo.
Ndio. Wa familia.
Ni dira ya familia.
I say.
Kwa lile nililoliamua, walionijaji mwanzo, sasa hivi nadhani wamejifunza kitu fulani.
Nakubali. Na nafikiri hapo imefikia muda wa watu kuelewa kwamba kumbe mtu anapoitwa msafiri kafiri sio maana wanavyofikiria kwamba msafiri kafiri msafiri ambaye yuko aina fulani ya mtu hivi. Kumbe msafiri kafiri ni msafiri ambaye naweza nikasema ni baharia ambaye amejitoa mwanga na aliamua kwamba mimi ni safiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutoka alipotoka mpaka alipofika sasa hivi ndio tumekuja kuelewa kwamba kumbe unaweza kuwa msafiri kafiri, msafiri kakiri, msafiri jasiri mpaka msafiri halali.
Upo sahihi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sasa hivi mshakuwa msafiri halali. Kwa hiyo na maana kwamba kumbe kuna baadhi ya benefits ambazo zinaweza zikapatikana kwa wewe hiyo level uliofikia. Kwanza unaweza pia ukawa ni mtu ambaye anaweza kutoa baadhi ya mafunzo au maelezo ambayo watu wakajifunza kutoka kwako. Kuona kwamba kumbe kuna baadhi ya mambo unaweza kuweza magumu, lakini ukiwa jasiri na ukijitoa mambo yanaweza kuwa sawa. Na mfano mkubwa ni wewe ambao umeifikia hiyo hali kwa sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kitu kingine, najua aina ya wasafiri wako wengi na kila mtu anakuwa na maindi yake, isipokuwa lengo linakuwa ni moja, mtu kufanikiwa.
Ni kweli kabisa.
Leo uko ndani ya South Africa. Kuna watu aina tofauti ambao washawahi kuingia South Africa, wengine wapya, wengine wa zamani, kuwemo na wewe mmoja ambaye ni wa zamani. Unafikiri unaweza ukawaambia nini wale ambao wanafika sasa hivi South Africa?
Kikubwa ni kwamba wazungu wanasema revolution.
Naam.
Umeona sisi tulivyokuja nchi hii tulikuta kaka zetu
Ndio. Ndio.
ambao walituandalia njia na sisi tukaingia.
Ndio.
Lakini sasa katika usafiri wetu wa zamani na sasa hivi uko tofauti.
Ndio.
Kwa sababu unaona kama mimi sasa hivi hapa akija mdogo wangu hatopita njia nilizopita mimi.
Sawa sawa.
Akija mtu kutoka mtaani kwangu sitokubali apite kama nilivyopita mimi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulijitafutia.
Sawa sawa.
Umeona eh? Tulijitafutia, tulijiandaa kwa ajili ya kuandalia hawa ambao watakaokuja.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo kujitoa muhanga kwetu, unaweza kujitoa muhanga wewe mmoja, lakini ikawa faida kwa watakao kufuata mgongoni kwako.
Sawa sawa kabisa.
Na watakao faidika ndio watakaoelewa nini maana ya muhanga uliojitoa wewe.
Sawa sawa kabisa.
Na hao ndio watakaojua faida ya wewe. Lakini mtu ambaye hana faida na wewe anaweza kaongea vyovyote vile. Umeelewa eh?
Kwa sababu umeona kwenye maisha kila aliyejaribu kuna wale ambao waliompinga, waliomdharau, walioona kwamba yule hamna kitu bwana, yule.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Hamna kitu yule. Atafika yule.
Kama sisi zamani tulikuwa tunachukuliwa kusafiri kwa chukuliwa ni uhuni.
Mm.
Lakini sasa hivi nikikwambia ukweli,
Mm.
niko na ndugu zangu wengi sana.
Mm.
Sisi tumekuwa na busara sasa hivi.
Ndio.
Yaani hata tukifika nyumbani kwetu, tukirudi nyumbani, tukikaa na wazazi au tukikaa na wakubwa wetu, wanaona kabisa kweli da, kijana amekuwa.
Mm. Mm. Amekuwa.
Tumekuwa na busara.
Sawa sawa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo usafiri wetu
Mm.
tumewaandalia na sasa hivi tunawakaribisha wale wanaotuhusu
Mhm. Mm.
kwamba tushawaandalia.
Sawa sawa.
Kutokana wakija tunawapa dira. Mtu anayekuhusu huwezi kumtenga.
Mm.
Kwa hiyo usafiri wetu sisi kujitoa mwanga kwetu kuna faida kwa damu zetu, kuna faida kwa maisha yetu.
Mm. Mhm.
Sasa mpaka sasa hivi tuna familia, tuna wake, tuna ndugu wanaotutegemea, na kuna ndugu vile vile wanaotupinga, na kuna wale ambao wasiotutegemea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mhm. Mhm.
Kwa sababu siku zote hawezi mtume mwenyewe kukubalika bwana.
Kwao.
Kwao utakubalika wewe nani bwana?
Hapo sasa.
Na hata hapa sasa hivi tunavyoongea kuna watakaofurahi na hichi tunachokizungumzia, na kuna watakaotuponda, na tupo tayari kwa sababu hawajui matunda yake ni nini.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Lakini mimi sasa hivi nilikuwa msafiri kafiri, lakini sasa hivi mimi ni msafiri halali.
Mm. Mm. Nashukuru sana kusikia hivyo na kwa maelezo yako ya kwenye faida nafikiri pamoja na kwamba inalenga faida ya watu ambao watakuwa ni wapya, watapata maelekezo kutoka kwako namna ya kuishi na kila kitu, na pia nafikiri kwa upande mwingine kuna manufaa mengine ambayo pengine labda yanaweza kawa yapo, sema tu labda yanaweza kuwa yako mbali kwa maelezo, lakini kwa kifupi ni kwamba leo mtu kama wewe umefika, umekuwa msafiri halali, na leo unaweza pia ukachukua jukumu la kuweza kuwatumia pesa nyumbani, kwa watu nyumbani wanafaidika na wewe kuwepo hapa, na at the same time kwa asilimia fulani ni kwamba kuna vitu vinaitwa remittance, yale mapato ambayo serikali inapata kwa ajili ya watu ambao wanatuma pesa kutoka nje. Unaona eh? Kwa ina maana kumbe hata serikali kwa upande wako kuna zile remittance za zile 200 200 300 pia inafaidika kwa hali nyingine au moja.
Kwa ufupi ni kwamba unajua kwenye muamala, Kiswahili fasaha, muamala wowote kuna mapato fulani ambayo kiwa kama serikali inaingiza yao ya pale pale, muamala wa pale pale ndani.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
Nadhani na muamala wa nje serikali inaingiza zaidi kuliko mapato ya pale pale ndani.
Mm. Na.
Na naweza nikasema kwamba kuna watu wanatuma mamilioni au maelfu na maelfu, lakini kwa mabaharia ambao tulikopo South Africa,
Mm. Mm. Mm.
kusema ukweli na hapa hongera sana.
Ndio, ndio.
Tupo kipaumbele kufanya miamala kila siku kwenye mama mane nini.
Mhm. Mm. Mm.
Hata ukiangalia kwamba ukisikia tu bwana bwana nyumbani huko bwana akieleweki bwana, umekimbia, umetumbukiza hata kama kidogo, lakini kinasaidia familia ya, kwa sababu hatuko mbali sana na familia, unajua, na tunajua tulioyakimbia nyumbani.
Mm. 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 Kinasaidia nyumbani. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yani miamala inayofanyika kwa mabaharia nadhani inaingiza pato la serikali kubwa.
Mm. Sawa sawa, sawa sawa kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Na pia kwa kuongezea zaidi au kwa kupata ule unasema watu maono. Sasa hivi kumekuwa na mambo ya vyama, kwa mfano kama kuna TCK, Tanzanian Community ya KZN, kuna TCJ ya Joburg, kuna TAC, kuna TCC, kuna TACOP, kuna TACOPE. Unaona bwana, ziko zingine huko East London. Mm. Nafikiri hii ni katika kuweka Watanzania wawe kitu kimoja.
Sawa sawa.
Sasa wewe kama mmoja wa watu ambao walikuwa hapa kitambo, Unafikiria juhudi gani ziweze kuongezwa kuhusu watu waweze kutambua kwamba sasa hivi tuna community zetu na tuweze kujisajili, tuweko pamoja ili tuweze kuwa na mafanikio na hizo community zetu ambazo zinatuongoza hapa ndani ya South Africa?
Kwa ufupi ni kwamba tukiongea tu ukweli, tulipofikia tunatakiwa muendelezo.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa sababu muendelezo hivi vitu vinatusaidia sana.
Ndio, ndio.
Ila pamoja tunakwama hapa na pale, lakini kwenye kitu chochote hakunaga mseleleko tu.
Ndio.
Lazima tuweke jitihada.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kama jumuiya yetu ya KwaZulu Natal, tukiwa na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu Bwana Mohamed Namoa Karachi
Mohamed Namoa. AKA Karachi.
aka Karachi, kwa ufupi ndio anapitia majukumu mengi, lakini na sisi kama sisi yani wanachama inabidi tuwe tunaweka msaada mkubwa sana.
Ndio. Kabisa.
Tusichukulie tu kwamba kwa sababu yeye ni mwenyekiti kila kitu tumwachie afanye yeye.
Ndio.
Unaona? Unaposema kwamba hata rais najua ana kabineti, ana baraza la mawaziri, ana wajumbe, ana nini, umeona eh?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe kama sisi tukiwa kama jumuiya ya Tanzania hapa KZN, tumsaidie mwenyekiti wetu kwa sababu tulimchagua na tulimpitisha na tunamuona huku na kule, pamoja na yeye vile vile ana shughuli zake, ana familia yake, ana mambo yake, ana umsibu, lakini anachukua muda wake
Ndio. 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 Ndio.
kuwa katika vipengele kadhaa wa kadha. Kwa hiyo hili swala ni la muhimu sana, linasaidia sana, na tuendelee pamoja, hata kama tunasuasua, lakini tuendelee kuwa pamoja.
Ndio, ndio.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kabisa, nashukuru sana kwa hilo. Kwa kumalizia, nilikuwa nafikiria kitu kimoja labda kinaweza kikawa sawa, lakini itakuwa ni sawa. Tukirudi nyuma kidogo pale uliposema kwamba uliwahi kupita katika shule ya sekondari ya
Azania.
Azania. Je, unaweza ukafanya shout out kwa wale wahenga wenzio ambao utawakumbuka, na pia utatuwia radhi pengine baadhi ya watakaotajwa watakuwa pengine washatangulia mbele ya haki, lakini mimi ningependa kwanza uwapatie shout out kidogo wale wahenga wenzio ambao ulikuwa ile.
Siwezi kutaja watu wote, ila umeona kama sisi big up sana kwanza kwa wahenga ambao niliosoma nao Azania. Dai bwana, ujue kuna kitu kimoja nataka nikwambie bwana, Kaza Boot.
Ndio, ndio, ndio.
Wapo washikaji ambao nimesoma nao na tuna group letu kuanzia 98 mpaka 2000 tunawasiliana, watu wapo all over the world.
Ndio, ndio. Aha.
Watu wapo kwenye department tofauti, madokta, mawaziri, mpaka wachekeshaji. Kwa sababu nikikwambia naweza kukutajia mtu mmoja kuitwa Mtanga Mtangalile, yule mtu sisi tumesoma naye na tupo naye kwenye grupu.
Bwana we. Da.
Ni mtu maarufu, ila tukiwa tunaendeshwa na mwenyekiti wetu anaitwa James Gulaka ambaye ni chairperson wa kundi letu. Umeona eh? Na kwa ufupi nafurahi sana umoja ule nao vile vile ambao kwamba huwa tunaangaliana popote tulipo, kwa ukipata matatizo, ukitaka msaada, kwa sababu watu wapo kwenye department zote katika serikali yetu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunasaidiana, hata kama kupewa direction, nenda huku nenda huku, tunafurahi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo big up sana kwa wanangu wa Azaboi ambao tulioanza 98 to 2002. Big up sana, yani one love. Yeah, big up sana.
Safi safi.
Yeah.
Swali moja kidogo la kizushi. Katika hiyo 2000 haikutoa mbunge hiyo, maana sio imetoa waziri, haikutoa mbunge.
Yani ninapozungumza department zote pale mimi na watu wote na nawishi, yani naweza nikakwambia yani tunakoelekea, yani unaweza ukashangaa, yani hata siku akawa rais mmoja wetu katika kundi letu.
Unatisha.
Hiyo mimi na imani, kwa sababu wao wote pa department zote wapo. Hata kuna mwenzetu mmoja tulimkuta alitutangulia mwaka mmoja, alikuwa kiongozi katika shule, nadhani nikimtaja hapa nadhani mtakuwa mnamjua, anakuitwa Polepole.
Wa Cuba yule.
Balozi yule.
Bwana we.
Yule alitutangulia darasa moja, tulimkuta, lakini Ambao nilikuwa nao katika form 1 mpaka form 4 na kuhakikishia.
Nashukuru sana ujio wako. Tuendelee kujifunza kama anavyosema ndugu yangu kule Pretoria, mzee Boka T. Kwa sasa naona tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atufikishe tena.
Amin.
Najua na siku nyingine utafika tena kwa ajili ya kutoa mawili matatu.
Amin.
Ili tuweze kupata kujifunza na tuwe katika hali ambayo ni ya kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kama vile tunavyosema msafiri anaanzia kuwa msafiri
Kafiri mpaka anakuwa msafiri halali.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena siku nyingine.